Ilikuwa ya kufana na kupendeza. Mimi ni Benjamin Mutiso ndani ya Mtumwa Mikaeli Television ambayo inakuletea taarifa za habari. Mimi ni Benjamin Mutiso na
Langu jina wananiita Victor Apicha na mtafsiri wa lugha ya ishara ni Isaiah Lusweti. Kwanza tupate vidokezo.
Tume ya IEBC yateua Michael Ouma kujaza nafasi ya Chris Msando.
Na mwanamke mmoja auguza majeraha kule kaunti ya Kakamega.
Ubalozi wa China watoa msaada kwa vifaa vya elimu kwa Wakenya wanaojifunza Kichina.
Mwanafunzi atiwa mbaroni kwa kuzua fujo kule Kakamega.
Gideon Moi asema vinara waweza wa muungano wa OKA ni chama na pete hawataachana.
Matamshi ya kinara Raila Odinga kwa kunukuu madoadoa ya mtia taabani.
Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ajiuzulu kutoka kwa chama cha Jubilee. Habari kamili. Tume ya IEBC yamteua Michael Ouma kujaza nafasi ya Chris Msando. Michael Ouma aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa teknolojia na mawasiliano ICT, nafasi ambayo ilikuwa inashikiliwa na Chris Msando kabla ya kuwa wakili mwaka wa 2017. Waliotuma maombi ya kazi kwa hiyo ilipigwa msasa tarehe 9 na 10 Mechi mwaka 2022, na watatu kati ya walioibuka kuwa wenye sifa za kufaa zaidi na nafasi hizo. IEBC pia ilimteua Crispin Otieno kuwa mkurugenzi wa huduma za kisheria, huku Rutu Kalundu akichukua wadhifa wa naibu katibu wa tume hiyo.
Na katika habari zingine kule kaunti ya Kakamega ni kwamba mwanamke mmoja kule eneo bunge la Shinyalu kaunti ya Kakamega auguza majeraha ya mumewe aliyempa kichapo cha umbwa msikitini. Hii ni baada ya mwanamke huyo kujipata taabani baada ya kumla kuku mzima mzima bila kumbakishia hata supu mumewe. Alikula na akanywa supu yote huku mkewe akibaki kunusia harufu tu. Duru za kuaminika zinaarifu kuwa kuku huyo ndiye aliyekuwa wa kipekee kwenye familia hiyo. Basi mwanamume huyo aliyekuwa na ghadhabu alimparamia mkewe na kumwachia nundu kadha wa kadha. Mwanamke huyo anazidi kuuguza majeraha kwenye hospitali ya rufaa ya Kakamega huku polisi wakiendelea na uchunguzi.
Na vinginevyo kwamba ubalozi wa China watoa msaada wa vifaa vya elimu kwa Wakenya wanaojifunza Kichina. Juhudi za Kenya na China kushirikiana kufanikisha elimu zaidi kuzaa matunda kila siku. Wasomi kutoka pande hizo mbili wanaendelea kushirikiana katika kubadilisha maarifa pamoja na vifaa vya utafiti, hii ikiwa ni njia moja ya kujifunza mambo mapya.
Mwanafunzi wa darasa la saba kule eneo bunge la Khwisero kaunti ya Kakamega atiwa mbaroni kwa kuzua vurugu nyumbani. Chifu wa eneo hilo Bwana John Matumbai alithibitisha kisa hicho kwa kueleza TV Mikaheli kuwa mwanafunzi huyo alizua vurumai baada ya madai kuwa alikuwa amewekewa ugali kidogo mno. Inasemekana kuwa kijana huyo mdogo inasemekana kuwa kijana huyo mdogo alifahamishwa kuwa huo ugali ambao alikuwa amewekewa ulikuwa kama tembe ya sona moja na kwamba hangeweza kushiba hata kidogo. Hivyo alizua vurumai na kuharibu sufuria za mama na kuzikunja bila huruma. Kijana huyo anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Khwisero huku uchunguzi ukiendelea.
Gideon Moi asema vinara waweza wa muungano wa OKA ni chanda na pete hawataachana. Gideon Moi amedokeza kuwa chama chake hakina nia ya kujiondoa kwenye muungano wa One Kenya Alliance OKA. Licha ya shinikizo kutoka kwa viongozi wa KANU la kumtema Kalonzo Musyoka na kujiunga na Azimio la Umoja kunradhi, Moi alibainisha madai hayo ni ya mtu binafsi Na si wala sio ya KANU. Moi alipuuzilia mbali taarifa zilizoenea na vyombo vya habari kwamba KANU itajiunga na Azimio la Umoja.
Na matamshi ya kinara wa ODM Bwana Raila Odinga yamtia taabani na kuagizwa afike kwenye tume ya NCIC. Tume ya Kitaifa ya Muiano na Utangamano imemwamuru kinara huyo kufika mbele yao ya kamati hiyo. Haya yanajiri kufuatia matamshi ya kinara huyo ambaye alizuru eneo la kaunti ya Wajir na alitumia maneno ya madoadoa kimafumbo. Kinara huyo alikuwa anawataka wananchi wa kaunti hiyo kuwapigia kura wagombea wa chama kimoja. Licha ya hayo, aliwaagiza watu wa kaskazini mashariki kuwa atakuwa anawapa minofu ya nyama kilo 5 5 kila wiki na washauri kuwa mfunge safari mwende huko ili muweze kunenepa.
Na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ajiuzulu kutoka kwa chama cha Jubilee. Mike Sonko ametangaza kujiuzulu katika chama cha tawala cha Jubilee kwenye mataifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari Ijumaa Machi 11. Kwa majuma taarifa hiyo, Sonko aliarifu utawala wa Jubilee kuwa hana haja ya kuzidi kuwa mwanachama wa Jubilee. Na kimichezo ni kwamba wanabadmintoni wa Kenya furaha na kujihusisha kucheza Jumuiya Madola licha ya migogoro. Kocha wa AFC Leopards ataka sheria ya FIFA zifuatwe ligini. Chelsea warefusha mkia wa Norwich City ligini. Na usiku wa kuamkia leo na usiku ujao saa 2:30 itakuwa ni mechi kuu ya Manchester United na Tottenham.
Basi kwa kutamatisha habari za TV Mikaeli, tunasema kwamba babu yangu aliniambia usiogope, ashakum si matusi, usiogope kutoa hewa unapoenda haja ndogo, kwa sababu hakuna mvua iliyo isiyokuwa na mrindimo wa radi. Langu jina ni Victor Apicha, wanakwetu walisalia kuniita hivyo, na mtafsiri wetu wa ishara ya lugha amekuwa Isaya Lusweti.
Nami ni Benjamin Mutiso almaarufu mtoto Mkamba BENKAKA, na kabla nitamatisha na wachana hili juu mzinga huende kadri huvutwa na kamba.